Russia yasema iko tayari kurejea katika makubaliano ya nafaka. Msemaji kule Kremlin amesema kuwa Russia iko tayari kurejea kwenye makubaliano ya nafaka ili kuwezesha mauzo ya bidhaa za Ukraine na nchi hiyo kwenye masoko ya dunia kupitia Bahari Nyeusi. Mkataba wa korido ya nafaka ulitiwa saini ili kupunguza athari mbaya za vita vya Russia na Ukraine katika masoko ya kimataifa ya chakula na hasa usambazaji wa nafaka unaohitajika na nchi kadhaa zinazoagiza bidhaa hiyo kupitia mpango uliofikiwa huko Uturuki na kwa ushirikiano wa Umoja wa Mataifa, Russia na Ukraine. Mpango huu ulitiwa saini mwaka uliopita huko Istanbul, yani Julai 22, 2022. Mkataba huo mwanzoni ulitiwa saini kwa muda wa miezi 6 na kurefushwa muda wake kwa vipindi vitatu mfululizo vya miezi miwili miwili, ambapo nyongeza miezi miwili ya tatu ya mwisho pia imemalizika. Jumatano, Dmitry Peskov, msemaji kule Kremlin, amesisitiza kuwa Moscow iko tayari kurejea katika makubaliano hayo ya nafaka mara tu masharti ya Russia yatakapotekelezwa. Awali, Linda Thomas Greenfield, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, alisema kuwa kuna dalili za Russia kurejea katika mazungumzo ya nafaka ya Bahari Nyeusi, makubaliano ya nafaka. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, serikali ya Uturuki imejaribu kurefusha mkataba huo, lakini kutokana na kutotekelezwa masharti ya Russia, urefushaji wake umekabiliwa na changamoto kadhaa. Wiki iliyopita, Rais Vladimir Putin wa Russia aliandika katika makala yenye kichwa kinachosema Russia na Afrika, juhudi za kuimarisha amani, maendeleo na mustakabali wenye mafanikio, kwamba makubaliano ya nafaka hayatekelezwi kwa manufaa ya kibinadamu bali kwa ajili ya kuzitajirisha zaidi Marekani na Ulaya. Rais wa Russia anaamini kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja utekelezaji wa makubaliano ya nafaka, kati ya tani milioni 32.8 za shehena zilizotumwa kutoka Ukraine, zaidi ya asilimia 70 zilitumwa katika nchi tajiri na kwamba ni chini ya tani milioni 1 za nafaka ndizo zilizofikia nchi maskini zaidi barani Afrika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mbinu za kigaidi za serikali ya Kiev zinazidisha mzozo wa Ukraine na kuchelewesha suluhu ya amani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye mkutano na wanahabari. Nikimnukuu, anasema matumizi ya mbinu za kigaidi na serikali ya Kiev ni sababu inayozidisha mzozo wa Ukraine na kuchelewesha suluhu ya amani. Pia inajulikana kuwa silaha na vifaa vinavyotolewa kwa Ukraine na wafadhili wa Magharibi mara nyingi hutumiwa kutekeleza mashambulizi ya kigaidi ambayo hufanya ni washirika moja kwa moja kwa uhalifu huu wote. Nitawakumbusha kwamba neno serikali inayofadhili ugaidi au mfadhili wa serikali ya ugaidi linatumika kikamilifu katika nchi za Magharibi, lakini hivi ndivyo wao wanafanya, wanafadhili shughuli za kigaidi za serikali ya Kiev, Zakharova alisema. Wakati huo huo, alibainisha kuwa matumizi ya mara kwa mara ya Ukraine ya mbinu za kigaidi hivi karibuni yalitokana hasa na kushindwa kwa wazi kwa majaribio ya vikosi vyake vya kijeshi kukabiliana na mashambulizi. Vile vile, askari wa wanajeshi wa anga wanaoshiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi wanaonyesha ujasiri, ushujaa na kusaidiana, waziri wa ulinzi wa Urusi Jenerali wa jeshi Sergei Shoigu amesema. Anasema wakati wa operesheni maalum ya kijeshi wanajeshi wa anga wanaonyesha ushujaa usio na kifani, ujasiri na msaada wa pande zote. Nina hakika kwamba askari wa miavuli wataendelea kutetea kwa heshima maslahi ya kitaifa ya Urusi, alisema kwenye hafla ya siku ya jeshi la anga iliyoadhimishwa Agosti 2. Afisa huyo mkuu wa ulinzi alisema kuwa wanajeshi wa anga ni wataalamu wa kweli ambao wana ujuzi wa silaha za hivi karibuni na wanaweza kuchukua hatua kwa uwazi kutatua kazi ngumu katika mazingira yoyote. Waziri huyo aliwasifu maveterani wa jeshi la anga kwa utumishi wao usio na ubinafsi na kujitolea kwa udugu wa askari miavuli. Hapo awali, Kanali Jenerali Vladimir Shamanov, kamanda wa zamani wa vikosi vya ndege vya nchi hiyo na anayeshikilia tuzo ya ushujaa wa Urusi, alisema kwamba zaidi ya askari 36,000 wa miavuli walipokea mapambo ya serikali wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Wanajeshi 43 walipokea tuzo ya ushujaa wa Urusi, 28 kati yao baada ya kifo. Kulingana na yeye, aina zote na vitengo vya kijeshi vya vikosi vya ndege vinahusika katika operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilizuia jaribio la mafanikio la jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Zaporizhzhia na kuharibu kundi la maadui katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kaimu gavana wa mkoa Yevgeny Balitsky amesema Jumatano. Anasema jana kundi la adui lilifanya jaribio lingine la kuvunja mipaka yetu kaskazini mashariki mwa Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kikundi cha mashambulizi kiligunduliwa wakati wa kusonga mbele na mizinga yetu iliharibu, mkuu huyo alisema kwenye chaneli yake Telegram. Vile vile, rais wa Urusi Vladimir Putin amewapongeza askari wa miavuli na maveterani wa vikosi vya ndege vya Urusi kwenye siku yao.
Putin alisema kwenye Telegram iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin kwamba vizazi vingi vya askari na maafisa wa kikosi cha wanahewa wameongeza sura za kuvutia zisizoweza kusahaulika kwa historia ya kishujaa ya vikosi vya jeshi la nchi yetu, wakifanya kazi yao kwa heshima na kubaki waaminifu kwa kiapo na udugu wao wa kijeshi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Washington inaweza kutangaza kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev mapema wiki ijayo, gazeti la Politico limeripoti. Ripoti hiyo ilisema tena, msaada wa hivi punde zaidi wa utawala wa Biden wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine umefikia dola milioni 400 kwa ulinzi wa ziada wa anga, mizinga na risasi zingine, pamoja na magari ya kivita na silaha za kuzuia silaha. Hata hivyo, ripoti haina taarifa kuhusu silaha na vifaa ambavyo vinaweza kujumuishwa kwenye kifurushi kipya. Wizara ya Ulinzi ya Marekani inatarajia tangazo hilo kutangazwa mapema wiki ijayo. Gazeti hilo pia liliwanukuu maafisa wa idara ya ulinzi ya Marekani ambao walikiri kwamba mashambulizi ya kukabiliana na Ukraine hayakuleta mafanikio makubwa, na wafuasi wa Ukraine ambao walikuwa na matumaini mafanikio walivunjika moyo sana. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov alisema mapema kwamba hatua za Washington ambayo inaendelea kusukuma vibaraka wake wa Ukraine kwa silaha zilikuwa nje ya maadili na akili ya kawaida. Mwanadiplomasia huyo anahakika kwamba Marekani inataka kujionyesha kama mfadhili asiye na ubinafsi wa Ukraine na kubadilisha maoni ya umma kuficha malengo ya kweli na sera yake. Kwingineko, kuna uharibifu mkubwa kusini mwa Ukraine kufuatia milipuko ya usiku. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuna uharibifu muhimu zaidi kwa kusini mwa nchi, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Wakati wa usiku, milipuko ilitikisa Izmail ya mkoa wa Odessa ambayo ni nyumbani kwa bandari kubwa kwenye mto Danube. Mifumo ya ulinzi wa anga ilifanya kazi katika eneo hilo. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Odessa Oleg Kiper baadaye aliripoti kuwa vifaa vya bandari vilishika moto baada ya milipuko hiyo. Lakini nikwambie, kikosi cha Giatsint-S kutoka wilaya kati ya kijeshi ya Urusi imeharibu mtambo wa kijeshi wa PZH 2000 uliotengenezwa Ujerumani na ngome ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumatano. Taarifa yao inasema ikishirikiana na timu za ndege zisizo na rubani, Giatsint-S ilifutilia mbali ngome za kujiendesha za P ilifutilia mbali mitambo ya PZH 2000 zilizotengenezwa Ujerumani za PZH 2000 na ngome za jeshi la Ukraine kwa risasi. Usahihi wa ufyatuaji risasi wa mtambo huo ulirekebishwa kwa wakati halisi, ambayo ilifanya ikawezekana kuharibu mfumo wa silaha unaojiendesha wa adui kwa idadi ndogo ya risasi. Vikundi vya mifumo ya silaha za Giatsint-S kutoka kwenye kikundi cha vita cha katikati kila siku hutimiza malengo ya kurusha na kusaidia vikundi vya uvamizi na kuharibu malengo kadhaa ya adui, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini nikwambie, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo amezungumza kama kawaida kupitia mitandao ya kijamii na watu wa dunia. Anasema, na leo ningependa kuwaheshimu wapiganaji wetu kutoka maeneo ya Donbas na kusini mwa nchi yetu, hasa kwa jina la wapiganaji ambao ushujaa na ujasiri wao ni maalum. Hadithi ya kila mmoja wao ni ushujaa wa kweli. Askari Andriy Kalkutin, kikosi cha 56, tofauti cha askari wa miguu wa Mariupol, askari Pavlo Karasiov, Brigade 28, tofauti ya mechanized, askari Victor Konstantiuk, kikosi cha 30, tofauti cha mitambo, askari Roman Sadrochuk, kikosi cha 33, tofauti cha mechanized. Kwingineko ni kwambie, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia ameashiria shambulio la karibuni la ndege zisizo na rubani za Kiev kwenye eneo la biashara mjini Moscow na kusema kuwa hujuma hiyo inashabihiana na mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 mjini New York, Marekani. Maria Zakharova amesema mbinu zilizotumika katika mashambulizi ya droni ya Ukraine dhidi ya eneo la kibiashara na kiraia mjini Moscow hazitofautiani na zile zilizotumika katika shambulizi la kigaidi dhidi ya majengo pacha ya kibiashara mjini New York mwaka 2001. Amesema tunashuhudia kuja kariri kwa taswira inayofanana ya matukio ya kigaidi ya Septemba 11, ingawaje alikuwa na maafa makubwa zaidi ikilinganishwa na ya Moscow, lakini mbinu zilizotumika kwenye hujuma zote zinafanana. Kwa mujibu wa shirika la habari, ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zilizokuwa zikipanga mashambulizi mjini Moscow zilidunguliwa magharibi mwa Moscow asubuhi ya Jumapili. Inasemekana kwamba hakukuwa na majeruhi katika tukio hili na kwamba ilisababisha uharibifu mdogo kwenye majengo mawili ya ofisi mjini Moscow. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya rais wa Russia, amelaani pia shambulizi hilo dhidi ya Moscow na kusisitiza kuwa Russia itachukua hatua zaidi kujilinda dhidi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.